The mic, MC Kato Kisha.
Mambo vipi bro?
Poa, mambo vipi?
Safi, uko vizuri?
Niko fresh.
Jina nani? Naamini wewe utaniangusha.
Naitwa Daniel.
Daniel. Wewe nani unamfahamu zaidi kati ya George au Mwajuma?
Nawafahamu wote wawili sana.
Unawafahamu wote wawili vizuri sana.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kiliwaunganisha wewe na George?
Mi najua mpira sana sana, mpira.
Mpira.
Tumecheza mpira ya ule mpira wa makaratasi.
Mpira wa makara. Ah, kwa hiyo mmeanzia tangia chini kule.
Tangia darasa la pili na.
Tangia darasa la pili mpaka leo.
Yeah.
Eh bwana, ese big up sana. Bro, mpe tano mshikaji, mpe tano mshikaji. Bwana, muda mrefu sana. Safi. Kwa hiyo kwenye mpira huyo anashangilia timu gani George? Nje huko.
Manchester United.
Manchester, piga kelele nisikie. Aha. Asante sana, asante sana. Na wewe kwa mara ya kwanza, wakati naamini wewe taarifa ya mahusiano ya George na Mwajuma ulipata kupitia George bila shaka.
Yeah.
Au ulipata kupitia Mwajuma?
George.
Ulipata kupitia George.
Yeah.
Nini ulitamani kukifahamu baada ya George kuambia bwana, sikia mwanangu, bwana na jambo langu. Mwajuma ule kama unavyomuona sasa hivi ndio hivyo. Wewe ulimuuliza nini George? Ulitamani kujua nini kwa George? Nini kilikufanya ukampitisha Mwajuma ukasema bwana mwanangu huyu jamaa amepita? Maana washikaji wasipokupitisha unajua upiti. Sasa we nini kilifanya ukampitisha ukamwambia mwanangu, sisi tumetoka mbali mrefu sana tangia shule ya msingi. Aisee, kwa huyu ulivyoniletea nimeona 1 2 3, aisee apite.
Rudia tena swali. Rudia tena swali.
Naamini kuna sifa, kuna checklist yako. Unajua sisi wanaume ulivyo, eh? Mshikaji akija kukutambulisha tofauti akikuletea girlfriend na mtu ambaye anamuoa.
Yeah.
Akikwambia bwana George sasa alivyokuja, bwana mimi naenda kumuoa Mwajuma.
Ndio.
Sasa waga tunahitaji blessings zile za washikaji. Wana wanahitaji kwamba wakubless. Sasa wewe tukiwa tunatoa blessings, waga mara nyingi kuna vigezo tunaangalia kwamba anafiti hapa, anafiti hapa, anafiti hapa, huyu apite, huyu asipite. Wewe ni nini kilikufanya ukampitisha Mwajuma? Sifa gani za Mwajuma ambazo uliona huyu anafaa kuwa mke wa George rafiki yako?
Actually Mwajuma ni mvumilivu yani. Mvumilivu sana. Kwa hiyo nilimwambia George kwamba mvumilie katika kila hali, ya mtafika mbali. Na actually sasa amefika mbali.
Ni mvumilivu sana.
Sana sana sana.
Sawa. Umeshare moments nyingi sana na George. Ni nini ambacho Mwajuma hakifahamu au unatamani akifahamu leo kuhusiana na George? George ni mtu wa namna gani?
Kiukweli George ni mtu ambaye ana wivu sana. Sana. Ana wivu.
Ni mtu ambaye ana wivu sana.
Wivu. Mno.
Eh bana.
Ya, kuna kipindi nilishuhudia George analia kwa sababu ya Mwajuma.
We.
Kabisa.
George huyu huyu akamwaga machozi.
Huyu huyu.
Eh bwana, so mchezo.
Kabisa na kwa.
Simu ilikuwa yokotwi nini huko? Eh? Irudiwe. Eh bwana, kwa hiyo George ni mtu ambaye ana wivu sana. Na of course kama ana wivu maana yake anampenda sana Mwajuma. Unajua ni ngumu wanaume kufikia hatua kuwa na wivu eh?
Yeah. Ni kweli.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo kuna siku alibidi amwage machozi kwa ajili ya Mwajuma.
Alimwaga machozi kabisa yani.
Kisa nini?
Mambo mengine ni personal lakini ndio hivyo yani. Si unajua mahusiano yana ups and downs yani hivyo. Yeah.
Yeah, safi sana. Ingawa George alisema yeye mtaalam sana kupata tabu sana nyingi nini.
Yeah.
Asante sana. Sasa wapige picha ya kumbukumbu marafiki wa muda mrefu sana hawa. Sasa bro, wewe tayari au bado? Umeshaoa?
Ami bado.
Bado.
Yeah.
Kwa hiyo tunatarajia lini? Yupo au hayupo?
MC Kato Kisha baby.